Ni time ya Social Buzz, mimi ni msanuaji naitwa John Jackson. Kupitia kwenye mitandao ya kijamii, moja ya picha iliyosambaa sana jana ni picha ambayo inadaiwa kuwa ni ya mwanamuziki mpya kwenye game ya Bongo Flava, Malkia Karen, picha ambayo inamuonesha akiwa amelala kitandani na anayedaiwa kuwa ni baba yake mzazi, kitendo ambacho kimezua gumzo kwenye mitandao ya kijamii. Sasa leo tunaye Malkia Karen kwenye Social Buzz na amezungumzia kuhusiana na hizo picha ambazo zilikuwa zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii.
Kwa kweli na mimi nimeziona hizi picha, nilitumiwa jana na magrupu mbalimbali. Lakini kitu ambacho kikweli kinasikitisha sana, mambo ya kusambaziana picha na vitu kama hivyo huwa vipo kijamii kawaida, lakini sio kwa mahadhi yale, sio kwa story ile kwamba mimi labda niko na babangu mzazi kitandani tumelala. Kiukweli kimenihuzunisha na kimenisikitisha sana, kwa sababu watu naona kabisa mtu yuko radhi aangalie career yako inavyozidi kushuka ama inavyozidi, unajua, kudidimia kwa namna moja ama nyingine, ili mradi tu akuchafulie labda jina yale. Kwenye picha anaonekana kabisa ni msichana ambaye sio mimi, na huyo mwanaume ambaye anaonekana kabisa sio babangu mzazi. Kwa hiyo I don't know what to say, lakini kiukweli havijanifurahisha. Ni hata kama ingekuwa mtu yoyote yule asingefurahishwa nacho. Kwa hiyo wabongo, tujaribu tu kusapotiana kwenye positivity, tuachane na haya mambo ya negativity, sio mambo mazuri. Huwezi ukajua mtu anamuumiza kiasi gani, anamkwamisha kiasi gani. Kwa hiyo tujaribu tu kuwa positive.
Ukiachana na stori za bilionea Mo Dewji na tweet zake kuzua mjadala kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na klabu ya Simba, huko nchini Japan, bilionea Yusaku Maezawa yamezua gumzo kwenye mitandao yake ya kijamii na kusababisha wanawake wengi kumtafuta kwenye mitandao ya kijamii baada ya kutoa mchongo kuwa anatafuta mwanamke mmoja mrembo wa kwenda naye mwezini ifikiapo mwaka 2023. Bilionea huyo mwenye umri wa miaka 44 amesema warembo ambao wanamtafuta, moja kati ya vigezo ambavyo inabidi wazingatie ni kwamba ni lazima awe na afya njema, lakini pia awe ni pini fulani vya maana. Amesisitiza kuwa hapata kuwa na ishu fulani za kimapenzi kati yake yeye na huyo mrembo watakapokuwa mwezini, ila anachohitaji ni company tu ili asiwe bored, na gharama zote zitakuwa juu yake na atampa pesa pia baada ya kurudi kutoka mwezini. Kwa hiyo warembo, changamkieni hiyo fursa. Asante kwa kuenjoy na Social Buzz. Kwa chochote tucheki kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, Twitter na YouTube. Mimi naitwa msanuaji John Jackson.